Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes, bwana, siku zote wanakuambia taarifa mbaya kwa adui yako ndiyo taarifa ambayo inakuwa nzuri kwako wewe ambaye umejenga uadui na huyo mtu, na ndivyo ambavyo ipo kwa vikosi au vilabu vya Simba na Yanga. Taarifa mbaya kwa Simba basi kwa Yanga lazima iwe nzuri, na taarifa mbaya kwa Yanga basi kwa Simba lazima iwe nzuri. Hii imeweza kutokea mara baada ya uongozi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mchana wa leo kuweza kutangaza rasmi kwamba wamekwisha kuachana na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, na mzungumzia Robertinho Vieira, goalkeeper kutoka kule Brazil, Mr Objective, ambaye mara zote ameweza kufanya mengi na makubwa pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Michezo 26 ameweza kushinda, lakini pia ameweza kutua ngao ya jamii ambayo wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu miwili iliyopita uliweza kuipoteza. Sasa hiyo sio dili. Ishu yangu ni kwamba ambayo nataka kuiaddress kwako wewe ni kuhusu afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sio mwingine ni Ali Shabani Kamwe ambaye hili wiki tangu Novemba 5 amekuwa akiandika mengi sana, lakini pia anawezekana ni mtu ambaye ana furaha kupita wanadamu wote hapa nchini Tanzania kwa kile ambacho aliweza kutoa dozi ya goli 5-1 kwa mpinzani wake. Kama unavyojua Simba na Yanga ukimfunga basi moja kwa moja unakuwa na furaha sana kuweza kupata ushindi huo. Na kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram, Ali Shabani Kamwe aliweza kuposti clip fupi ikimuonesha Mr Objective na ile style yake ya kuweza kama anahangaika hangaika fulani hivi akishangilia miongoni mwa moment nzuri ambazo ziliweza kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akaweza kuposti hiyo clip. Mwisho wa siku akaweka caption ambayo inasema "Wezombi", akamalizia na emoji nyingi sana za kuweza kucheka. Pasipo na shaka hizo ni kejeli, lakini pia ndo hivyo mpira utani wa jadi na Yanga lazima ufanye hivi uliweza kuchangamsha mji. Sasa hiyo sio kesi. Kesi ya pili ambayo Ali Shabani Kamwe aliweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuandika: "Kocha Master Gamondi amfukuzisha mtu, awapa kipigo cha goli 5-1 na kuweza kumfukuzisha kocha wao." Lakini pia akaendelea kuweza kuandika: "Hii nchi mpaka msema, kwa sababu tuliwaambia Yanga Afrika ni timu kubwa, bado hakumwamini." Anaandika Ali Shabani Kamwe. Na katika ukurasa wake wa Instagram Ali Shabani Kamwe bado anaendelea kuandika mengi zaidi kuhusu kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maoni hayo ya Ali Shabani Kamwe. Mbali na Ali Shabani Kamwe, kuna mchambuzi ambaye naye aliweza kutoa maoni yake kuhusu hicho ambacho kiliweza kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiaungana na Ali Shabani Kamwe. Huyu ni Farihani Kiham kutokea pale kunako kituo cha Clouds FM akiweza kuandika mengi sana na akaweza kuandika akiukosoa uongozi kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Anaandika hivi: "Waliomleta Manzoki katika uchaguzi na kuweza kuahidi atajiunga na Simba wamebakia mwalimu ambaye mechi zaidi ya 26 hajapoteza na kuweza kufungwa mechi moja tu ya ligi, kawapa ngao ambayo misimu miwili iliyopita wameweza kukosa, basi leo wameweza kufukuzwa. Sipingani na mwalimu kufukuzwa, ila viongozi nao wawajibike, wote watoke nao. Kuipenda timu sio kumfukuzisha kocha, bali kupenda zaidi ni wao kuweza pia kujitafakari na kupisha ofisi ni wajibikaji. Kwa pamoja tumeferi. Sayansi ya mpira inatuonesha timu inapaswa kuweza kuanza upya, kuanza huko gym, ofisi na uwanja. Pia timu inataka njia mpya ambazo naona bado haijafanikiwa mpaka sasa. Kocha wangapi ndani ya msimu miwili na nusu kafukuzwa? Usipitwe na mishe kizembe." Basi akaweza kumaliza hivyo Farhani Kihamu ambaye ni mchambuzi ambaye ameweza kuwataki mwenyekiti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Mangungu kwa kile ambacho kiliweza Na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, na anasema endapo kocha ameweza kufukuzwa, basi moja kwa moja hata viongozi waweze kuwajibika kwa kuweza kutoka katika hiyo nafasi ambayo wameweza kukalia hicho kiti. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni ni mengi, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki, wanachama na wadau bado wajaweza kuridhishwa na hichi ambacho kimeweza kutokea, kile hasa kile cha kuweza kumrudisha Matola na kuweza kumwacha Juma Mgunda. Mashabiki wengi wanapinga huo uamuzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuachana na Suleiman Matola, mwisho wa siku wakaweza kumleta kuachana na Juma Mgunda wakaweza kumleta Suleiman Matola. Ni maoni ya wadau, lakini pia ukiangalia katika peji yao ya Instagram wengi wanalaumu uongozi kwa maamuzi ambayo wameweza kuyafanya, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya maboresho basi hakikisha basi unafanya maboresho ambayo yapo sahihi. Tunaona bado wekundu wa Msimbazi Simba uongozi wao haupo stable, haupo tayari kuweza kufanya maamuzi ambayo wengi wanafanya. Wengi wanasema viongozi hawasikilizi mashabiki ambacho wanataka wao wanaamua yale ambao wanaona kwao ni sahihi, kitu ambacho mwisho wa siku kinaleta au kinaigharimu timu. Hayo ni maoni ya wapenzi na wadau mbalimbali wa soka mara baada ya taarifa ambayo imeweza kutoka pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ikihusu kuweza kufukuzwa kwa kocha Robertinho Vieira Mr Objective. Lakini pia Musa Mwakisu yeye anasema moja ya sifa iliyompa kazi ni kuweza kuifunga Yanga mara kwa mara na kuweza kuonekana ni kocha kiboko wa watani zao, ila kibarua chake kimeweza kukatishwa baada ya kuweza kufungwa kikatiri na Dar es Salaam Young Africa kwa kuweza kuruhusu magoli 5-1, na bado watu na wachambuzi mbalimbali wanaendelea kutoa maamuzi yao, lakini pia wanaendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho wao wanaona ni sahihi. Lakini pia kuna mwandishi huyu kutoka pale TV3 ambaye anasema guys, mi Robertinho ni bora kuliko Gamondi kimbinu. Kwa bahati mbaya Robertinho hajapewa wachezaji wazuri kama wachezaji ambao amepewa Miguel Angel Gamondi. Kama angepewa wachezaji hao hawa Yanga na hata Al Ahly wangetolewa na Simba, naandika huyo mchambuzi wa michezo. Lakini pia kuna mtu ambaye anasema kwa nini umlete Matola afu mfukuze Robertinho? Kwa nini umwache Mgunda? Mwisho wa siku ukaleta mkocha ambaye mara zote amekuwa akipigiwa kelele sana pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maoni ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuhoji, wanaendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho kimeweza kutokea hapo katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo chini, basi moja kwa moja sisi tutakuja tupite nayo kuhusu hili ishu ambayo inaendelea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.